Jesus.
Na nimekuta mhuduma, yaani mhuduma kutoka Tanzania, Dar es Salaam.
Yeah. Oh yes.
Yaani nilipomwona hatua kwanza nilimfurahia sana.
Come on. Piga makofi mazuri kwa Bwana.
Na
Yes.
Jesus.
hiyo siku alifanya maombezi, nikaona akachilia uwepo wa Mungu kwenye mkutano.
Hallelujah.
Sasa mimi nilipoondoka kwenye mkutano nikafika nyumbani, yaani ilipokuwa saa 3 ya usiku nikalala.
Yeah.
Sasa katika ndoto zangu nikamuona sasa mhuduma mwenyewe.
Come on. Piga makofi kwa Bwana. Woo! Ay, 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 ay.
Nikamuona kwenye ndoto zangu, yaani kwenye mkutano iko natembea kwa kuombea watu.
Yes.
Kisha nikaona nguvu za Mungu zinatembea kwenye ndoto na nikaona watu wanafunguliwa sana.
Yes. Hallelujah.
Amena.
Hivi nikashangaa sana. Nikasema huyu mtumishi ana neema yake ya kipekee.
Ndio.
Nikasema ana neema ya deliverance. Hivi tunapokuwa mahali hapa, unapoona mtumishi anaachilia uwepo, anaachilia neema, usifanye mzaha.
Yes. Hallelujah.
Yaani kuna malaika ambaye yuko anatembea tembea kwa kuwaguza na kuwaponya watu.
Powerful.
Amena.
Wow.
Yes. Amen.
Hivi hata kwa mimi binafsi sikujielewa ndotoni. Niliona kuna kitu mwake kinatoka.
Hallelujah. Jesus.
Nikashangaa, vinakuwa kuaje, vinakuwa kuaje?
Weka makofi kwa Yesu.
Yes.
Ongeza tena. Woo!
Namshukuru sana Jehova.
Hallelujah.
Unajua katika huduma neema zinapishana.
Come on.
Ndio.
Kitu moja nimetambua kwake, iko na neema ya ufungulifu.
Amen.
Yes.
Anaachilia kitu na kitu kinafanyika.
Amena.
Hallelujah.
Baba, nakushukuru.
Utukufu ni kwa Bwana.
Asante basi.
Utukufu ni kwa Bwana. Sema amina.
Amen.
Ni nani mtenda maajabu?
Amen. Yes.
Ni nani mponyaji?
Yes.
Amen.
Amen.
Karibu mwingine haraka haraka haraka.
Mwingine wa pili.
Yes. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Kumbe wako wengi. Mungu awabariki. Namshukuru Mungu mtenda maajabu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Nami ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ujio wa mtumishi wa Mungu.
Ndio. Oh.
Ilikuwa siku moja nilikuwa na jaribu fulani, nilikuwa huko sehemu za Bunia. Sasa nilikuwa sizoee sana kuingia kwenye YouTube, lakini nilikamata simu nikaanza kutafuta msaada hata kwa watumishi wengine kwenye YouTube.
Yes. Yes.
Sasa nilipokamata simu nikapata mtumishi wa Mungu.
Yes.
Mara moja pale nikaanza sikia ile maombi, vile anaombea watu, vile anahubiri.
Yes.
Nikafurahia sana mafundisho na maombezi kwenye YouTube na sia muonaka pana.
Hallelujah.
Sasa nikaomba Mungu mie, nikaambia Mungu, nikasema Mungu kinipatiaka neema nimuonake hata vraiment ndafurahiaka sana.
Come on. Jesus. Wow, wow.
Yes.
Nikakuwa naomba mule mroho yangu, niko na watumishi tatu wenye mimi nafataka sana huko Tanzania, lakini mwenye nilipataka wa kwanza ilikuwa kama mtumishi wa Mungu Pastor Godwin Ndero.
Oh my God. Come on.
Sasa nilikuwa naomba vile. Sasa mimi peke mimi nakuwa najidécourager juu batumishi ya Mungu sana banakuwaka hapa Butembo, lakini Bunia bila habikuwake. Na mimi nishaishi Bunia. Lakini saa Mungu alifungula milango nikafika hapa ndani ya mji wa Butembo.
Oh, piga makofi mazuri.
Amina.
Ndio.
Yes.
Wakati nimefika hapa ndani ya mji wa Butembo, nikaona profile ya mtu.
Ndio.
Nikaona foto ya mtumishi na mtumishi wa Mungu Papa Msafiri.
Oh. Oh, piga makofi kwa Yesu tena.
Nilikamataka tu telefone, nilikamataka telefone yangu nikaitia chini, nikakamata kichwa.
Yes. Jesus.
Nikaogopa sana, nikaona gisi Mungu anajibiaka.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah. Hallelujah.
Baba baba baba.
Oh my God.
Maana nilikuwa naomba ndani ya giza fulani, nilikuwa naongea tu vile na kuomba vile muimani moja hivi yenye mimi peke sitaweza hata kuexplique.
Oh my God. Come on.
Lakini mimi nashukuru Mungu sana, maana mtumishi wa Mungu amekuwa baraka kwangu.
Na mambo ambayo nilitakaka niongee naye, nilipata vile neema kuonana naye.
Yes.
Hivi mimi nasema jina lake libarikiwe.
Hallelujah. Piga makofi mazuri kwa Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Ongeza tena tena tena.
Yes.
Ha, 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 ha.
Ba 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 ba. Ay, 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 ay.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Karibu mama.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Na mimi namshukuru Mungu sana.
Oh, hallelujah.
Mkutano ilianza, nilikia mardi nikabarikiwa.
Oh, Jesus.
Sasa jana nilikuwa kwenye town. Ninataka enda kwangu. Wakati nilifika kwenye ropwe,
Za neema uliyoipokea. Kwa hiyo kesho asubuhi usipange kukosa.
Leo unaenda kukutana na Bwana. Mjengee Bwana madhabahu.
Yes.
Jenga madhabahu kwa imani yako.
Amina.
Mwambie Baba, leo nasimamisha madhabahu.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali unapokutana na Bwana ni mahali pa muhimu sana.
Ndio.
Na ndio maana Gideoni
Alipokutana na malaika mahali akang'ang'ana naye, akasema malaika, leo wote.
Yes.
kuna vitu kadhaa vya kujiunganisha na madhabahu. Mojawapo na sadaka. Ukiwa uliwahi kutoa sadaka kwa ajili ya kwenda kutengeneza matambiko, maanake wewe umejiunganisha na ile madhabahu. Ikiwa uliwahi kutoa sadaka kwa ajili ya kufanya ibada za watu waliokufa, maanake wewe umeishajiunganisha na ile madhabahu. Kwa sababu madhabahu ndio mahali ambapo ili uungane nayo lazima utoe sadaka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu kule Tanzania walijikuta umejiunga na madhabahu za giza kwa sababu walienda baadhi ya makanisa ambayo hayamtafuti Mungu wa kweli, wakatoa sadaka pale, wakajikuta wamejiconnect na madhabahu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie madhabahu ambayo inamtafuta Mungu wa kweli, kama Roho Mtakatifu amekupa amani, utulie, tulia. Huko nje kuna mbwa mwitu, huko nje kuna giza nene, huko nje kuna kazi za giza nyingi. Sema amina katika jina la Yesu.
Amina.
Na ndio maana leo tunasema kwa jina la Yesu, kama kulikuwa kuna madhabahu zozote zile zilitaka tukipata pesa zipotelee kwenye magonjwa, zipotelee kwenye madawa, tukipata hiki kipotelee kwenye madhabahu za giza, leo kwa jina la Yesu hizo madhabahu zinyamaze kimya. Hizo madhabahu zinyamaze kimya.
Yes. Amina.
Kuna watu wana madhabahu ndani ya miili yao, hawatosheki na waume zao, hawatosheki na wake zao. Ni madhabahu inamchochea, inamsukuma, anajikuta anakuwa hivyo. Kuna watu ndani ya miili yao wana madhabahu za yule shetani, anajikuta tu hapendi ibada, anachukia ibada, akisikia mambo ya ibada anasikia kukatala. Hiyo madhabahu ianguke katika jina la Yesu.
Yes.
Hiyo madhabahu ianguke katika jina la Yesu.
Amina.
Leo tunaangusha kila madhabahu za giza.
Yes.
Na ndio maana nimekanyaga kwenye hii madhabahu ya Bwana. Tutaenda kuiombea iweze kuwa chanzo cha watu kukutana na Bwana zaidi, iweze kuwa baraka mahali hapa Butembo.
Yes.
Hata kama kuna wengine walitamka chochote kile juu ya madhabahu, tunajua kuna watu wanapenda kutamka mabaya, wanaanza kutabiria madhabahu ya Mungu vibaya. Wacha wainue maneno yao, lakini Bwana aliye hai hata nyamaza kwa jina la Yesu.
Yes.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Vunjika. Vunjika.
Wa pili hadi ule wa tatu. Amen. Nisome au kuna mtu amesoma, amepata?
Waswahili ya Kongo. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu
Ndio.
kwa neno la Bwana akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi.
Aha. Madhabahu. Madhabahu. Bwana asema.